Kwa sababu ni ombi la Sulemani, na pia tuweze kuchukua nafasi ya kutukumbusha Mungu awe karibu nasi. Tupigie Mungu makofi. Ombi hilo ni ombi la Sulemani anapokuwa hapa duniani, Mungu aweze kuwa pamoja naye, na sio tu kuwa pamoja naye, awe karibu naye zaidi na zaidi. Anapokuwa katika furaha za hapa duniani na anapoongoza watu wake kwa hekima ya Mungu, Mungu aweze kuwa karibu zaidi na zaidi. Wakati wote anapokuwa na mashaka na wasiwasi, basi Mungu aweze kuwa karibu zaidi na zaidi. Jambo ambalo aliomba ni hekima, na hekima ni Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Katika somo hili ndiposa tunaona yeye anauliza nani Anajua mapenzi ya Mwenyezi Mungu? Kumaanisha mpango wa Mungu ni tofauti na mipango yetu, na mafikira yake sio mafikira ya mwanadamu, na maono yake sio maono ya mwanadamu. Mungu ni Mungu na mwanadamu ni mwanadamu. Na ndiposa kila wakati sisi ambao tumeumbwa na damu na nyama, kila wakati tunakuwa na udhaifu wetu, na jambo lolote ambalo tunalifikiria hatulifikirii kwa kikamilifu, linakuwa na udhaifu wake. Mipango yote ambayo tunaipanga, tunaipanga kama wanadamu, lakini ambaye ataikamilisha ni Mwenyezi Mungu. Maono ambayo tuko nayo ndiyo ni maono kulingana na binadamu wetu, lakini yeyote ambaye ataikamilisha ni Mwenyezi Mungu. Ndiposa ambacho kinafaa katika maisha yetu na ambacho ni kizuri kutambua siku ya leo ni kuwa na hekima ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu maisha ambayo tunayaishi kwa ufupi, na ufupi huo Mungu ametupatia tuweze kumpendeza na tuweze kuishi mapenzi yake, ili mwishowe tuweze kujiunga naye ambapo tutaishi milele na milele. Kumaanisha anataka tuweze kutembea maisha ya mbinguni hapa duniani, ili tukifika mbinguni itakuwa ni rahisi kwetu kuweza kujulikana na kuweza kutambua pahali ambapo, kwa sababu huyu Mungu alitutambua hapa duniani ndiye ambaye atatupokea maisha ya mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Ndiposa Sulemani anaomba hekima, uelevu, ili aweze kumpendeza Mungu hapa duniani na zaidi kuweza kuongoza watu wa Mungu, kwa sababu hao sio watu wake, ni taifa la Mungu teule, taifa ambalo ni takatifu, taifa la makuhani. Mungu aliwaita akiwa na mpango juu ya maisha yao, ili aweze kujipendeza na kujidhihirisha kwa mataifa mengine yasiyomjua Mungu, kwamba huyu ni Mungu ambaye anaishi, anatambua watu wake kwa wakati wake, anawabariki apendavyo. Ndiposa akaweza kuwapa chakula kutoka mbinguni, akawapa maji kwa njia ya maajabu, akawaongoza wasipotee, kwa sababu hili ni taifa la Mungu, na kwa njia hiyo wangeishi katika mpango wake Mwenyezi Mungu na waweze kuishi wakimpendeza, naye akiwapendeza kwa kuwaaminia baraka zake. Hekima hii ilimfanya kwa Sulemani kufaulu na kumpendeza Mwenyezi Mungu. Na sisi ambao tumejaliwa kumtambua Mungu katika maisha yetu, tukiishi katika mpango wake, basi atakuweza kujidhihirisha katika maisha yetu. Hajawahi aibisha yeyote ambaye anamuomba kwa moyo mnyenyekevu. Hajawahi kataa kumbariki yeyote ambaye anamuomba kwa njia zote. Kumaanisha Mungu wetu anajua hali yetu, anatupenda vile tulivyo, na ndiposa sisi tukija mbele yake na tuweze kuwa na ombi kama hilo tumeomba katika wimbo huo, katika mashaka yetu, katika furaha yetu, katika utukufu wake ambayo anatutakia kila wakati. Jambo ambalo tunajua ni kwamba Mungu akiwa karibu na sisi, na sio kuwa tu karibu na sisi, kuwa karibu na sisi zaidi, sisi tutaishi kulingana na mapenzi yake na baraka zake tutazipokea. God is good. Ndiposa Yesu Kristo katika hali yake akiwa Mungu kati ya watu anaelekea Yerusalemu, na hapa anataka kupatiana hekima ya kimungu, na tunaambiwa katika mwanzo wa Injili kwamba watu wengi sana walimfuata Yesu. Hawa ni wakina nani? Hawa wote ni wale ambao walikula na wakakunywa wakati alipolisha watu 5,000 wanaume na wamama na pia watoto. Kwa sababu walikula, walimfuata. Hawa ni wale ambao walitibiwa magonjwa tofauti. Kumbuka wale